Ni aibu watu wa Morogoro walalamike wana matatizo ya maji. Wami Ruvu, nyinyi ndio suluhu ya kutoa ushauri chanzo gani kitumike kutatua tatizo la maji hapa Morogoro. Wataalamu wa maji tutumie taaluma zetu kuwasaidia Watanzania wapate huduma muhimu sana ya maji. Mimi waziri wenu nishawahi kusikia hospitali kwamba mtu asinywe vyakula vyenye sukari nyingi, lakini sijawahi kusikia mwananchi asinywe maji mengi, sijawahi. Eneo lingine ambalo watu wetu wa bonde mnatakiwa mlifanyie kazi, teknolojia itumike kufanya mageuzi kwenye utafiti wa maji. Mheshimiwa Rais ametupa bilioni 17 kwa ajili ya kununua vifaa vya utafiti, kwa ajili ya kununua mitambo ya uchimbaji visima 25 nchi nzima na seti kwa ajili ya uchimbaji mabwawa. Tusimwangushe, fedha zile zitumike kununua vifaa vya kisasa. Yapo maeneo aidha vijijini ama mijini yanateseka tu kwamba hapa hakuna maji, hapa hakuna vyanzo vya maji. Mathalan Buhigwe kwa makamu wa rais, tulikwenda Kigoma, unamwambia mhandisi wa maji hapa watu wanateseka, afisa bonde, hebu fanya tafiti. Anasema mheshimiwa, hapa studies zinaonyesha hapa maji hakuna. Haya maeneo ambayo tuliambiwa hakuna maji haya Liwale niliwaambia hapa hakuna maji na ishasemeka study hakuna maji. Nikamwambia kama nyinyi maafisa bonde mtayapata maji haya nini? Watu miaka yote. Nitawapa mfano mwingine, Sirari ishajengeka kwamba watu maji hawana, wanaenda kunywa maji nchi jirani. Maji haya. Haya maji Sirari. Tuna kazi moja muhimu sana ya kulinda na kutunza rasilimali zetu za maji. Sasa napenda kutamka kuwa jukwaa la pili la wadau bodi ya maji bonde la Wami Ruvu limefunguliwa rasmi. Asante sana.